Kulikuwa na kiongozi Yona ambaye aliifundisha programu ya Forsage katika lugha rahisi, na kitu ulichokipata katika Zoom hii ndio hicho hicho unachokipata kutoka kwa viongozi wako ikitokea mkawa mmekutana. Ndio hicho hicho kinachofundishwa katika mikutano mikubwa ambayo mnaiona. Ndio hicho hicho kinachofundishwa kati ya mtu na mtu. Ndio hicho hicho. Ndio hicho kitu kinachofundishwa Kings Family. Ndio hicho hicho kinachofundishwa More Than Conquerors. Kwa hiyo viongozi wetu bado watakuwa wanaendelea kukusaidia na kukuongoza ili uweze ukaielewa vizuri programu yako ya Forsage ambayo unaifanyia kazi. Lakini siku ya Jumatatu kiongozi Yohana alifundisha vizuri sana na video ipo, unaweza ukaipitia video tena ili uweze ukapata maelezo vizuri, ambapo alielezea Forsage sio kampuni, sio taasisi, ila Forsage na programu mbili ambazo tunazifanya, Forsage X3 na Forsage X4. Kupitia hizo program ndipo tunapoweza kutengeneza pesa, kwa sababu ile ni kama ni concept nyingi za kijamii ambazo zimewekwa katika teknolojia na tunazitumia hizo concept kwa ajili ya kujitengenezea fedha. Lakini kiukweli ile ni biashara ambapo product inayokuwa inauzwa ni smart contract ambayo imewekwa ndani ya blockchain ya Binance. Kwa hiyo sasa watu wanapokuwa wanaingia kile kiingilio chao au yale malipo wanayokuwa wanayapata ili kuweza ku-upgrade level zao, ku-upgrade license zao za wenyewe kuwa sehemu ya hii community, basi zile fedha zinakuja kwako zote. Kwa hiyo Forsage ni chanzo cha mapato na ni chanzo cha mapato makubwa sana. Mliona namba ambavyo vizuri alizichambua. Kwa hiyo tutazidi kuelezana siku hadi siku kadiri tunavyokuwa tunaendelea. Jana tulikuwa na kiongozi Eva, pia anaona ameshafika. Alikuwa anatuonyesha ni namna gani mtu unaweza ukaanza program yako au project yako ya Forsage, na akaonyesha kwamba huwezi ukaitumia program ya Forsage au huwezi ukatumia blockchain bila kuwepo na wallet. Kwa hiyo wallet ndio inayokuwezesha, kwa sababu blockchain sio internet ya kawaida. Ni internet ambayo ili uweze uka interact nayo au uweze ukaifanyia kazi, basi ni lazima uwe na wallet. Ndo akatufundisha namna ya kufungua wallet, kama ni Trust Wallet, Token Pocket au MetaMask kwa wale watu wanaokuwa wanatumia kompyuta. Kwa hiyo sasa akaonyesha pia umuhimu wa kuweza kuitunza wallet yako, kwa sababu wallet yako itakuja kuwa benki yako ambayo itatunza fedha nyingi ndani yake za cryptocurrency. Kwa hiyo akawa anaonyesha namna ya kuhifadhi na kuilinda na kuitunza wallet yako ambayo ndio benki yako, ili baadaye usije ukapata matatizo ambayo watu wengine wamepata. Lakini akaonyesha namna ya kuingiza zile cryptocurrency wallet zile za cryptocurrency, kaonyesha kaifungua website ya Forsage, akaonyesha kipengele kimoja kimoja, namna ya kujisajili, namna ya kuupgrade na kila kitu. Kwa hiyo kwa wale wote ambao walikuwepo jana, basi wameweza kujua kuitumia ile website ya Forsage kujisajili, kusajili watu wengine, lakini na kutunza. Sasa siku ya leo, baada ya kuwa umeelewa hayo yote, mimi nakuja na kukuonyesha ukubwa wa Forsage na kuonyesha kwa nini unapaswa kufanya Forsage na kwa nini unapaswa kufanya Forsage wakati huu. Kwa hiyo mimi leo mimi sija hapa kufundisha. Mimi nakuja hapa kuunguruma, yani naunguruma ili tuelewane. Na tungekuwa ukumbini ningepanda juu ya meza na maiki mbili ili unielewe, kwa sababu usiponielewa kuna kitu kikubwa sana katika maisha yako utakimisi. Kwa hiyo ninatumia formula fulani ya kuongea ambayo yani najitoa ufahamu ili tuweze tukaelewana. Kwa hiyo leo mimi nakuonyesha kwamba kwa nini ni lazima ufanye program ya Forsage na ni kwa nini ufanye project ya Forsage sasa hivi, na ni kwa nini ufanye program ya Forsage kwa kupitia timu yetu sisi ya Achievers International. Kwa nini? Hicho ndicho kitu ambacho siku ya leo nitakuonyesha. Nitakuonyesha pesa nyingi, nitakuonyesha vision yetu, nitakuonyesha mambo makubwa ambayo sasa wewe na timu yako, yani ningependekeza sana, hakikisha downline wako yupo hapa, hakikisha kiongozi wako upline wako yupo hapa, ili tukimaliza, mimi nikimaliza kuongea, basi mkajadiliane namna ya kutekeleza yale ambayo nimekuja kuwaonyesha hapa. Kwa hiyo sasa sitakiwi niongee alafu kitu kiishie hapa. Sasa mimi hapa nitashare presentation yangu hapa. Nikisha share presentation yangu nitaomba wale ma-co-host tena, ngoja niwaongezee wengine. Nimekuja kuwaona wengine ambao wataweza kunisaidia sana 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 sana. Mkutano kaenda kujaa, nilikuwa niko na buy time ili sasa niweze nikanani niweze muweze mkajaa kabisa. Yani mweke kiongozi Eva, no. Kiongozi Eva kuwa co-host, kiongozi Gabriel na wewe na kufanya unakuwa EFG, utakuwa co-host, ili sasa basi in case kuna tatizo lolote, basi labda mimi nimetoka, basi huyo kiongozi anaweza akarukia ghafla na akaweza kufundisha, yaani akaendeleza pale nilipokuwa nimeishia pale. Sawa, sasa shamaliza. Sasa why doing Forsage? Kwa nini ufanye Forsage? Kitu cha kwanza, Forsage ni platform ya kwanza duniani ambayo iko decentralized au ambayo imetengenezwa ndani ya blockchain technology. Yani ni platform inayoongoza duniani namba moja, ambayo ni iko decentralized kwa 100%, ambapo yani hakuna mmiliki, ambayo inawasaidia watu wengi kutengeneza pesa nyingi zaidi ya program nyingine yoyote duniani. Iko decentralized, iko ndani ya blockchain technology, haimilikiwi na mtu yoyote, yenyewe ndio inayoongoza. Na kama mlimsikia vizuri Teresia wiki iliyopita, alionyesha kitu cha namna hii, lakini katika mifumo ambayo tumeizoea. Akaonyesha industry ya bima duniani ambayo na yenyewe inafanya kazi kuwafikia watu wengi kwa kutumia ma-agent au ma-agent ambao wako wanafanya kazi ya kuhakikisha kwamba wanawafikia watu. Sasa wale watu wanaenda, wanawapeleka, wanaunga, lakini hela wanazokuwa wanazikusanya au hela zinazokusanywa zinalipwa moja kwa moja katika kampuni ya insurance. Alafu sasa insurance ndio wanakuja wanampa commission kwa kazi huyo agent kwa kazi aliyoifanya. Sasa hii concept imewekwa ndani ya blockchain na unakuwepo, unaweza ukafanya kazi hiyo hiyo ambao watu wengine wameajiriwa kufanya, lakini katika hii kazi unaifanya katika platform yako wewe ambayo iko decentralized, ambayo haina mmiliki, ila yenyewe inawezeshwa na ile blockchain kufanya kazi yake. Kwa hiyo sasa ni kwamba wewe utakuwa haulipwi mshahara, ila unajilipa mshahara wa kwako ambao unaenda moja kwa moja ndani ya wallet yako ambayo ipo katika simu yako. Kwa hiyo ukifanyia kazi hii program ya Forsage, basi malipo yako hayaendi katika kampuni, malipo yako unayapokea wewe mwenyewe. Sasa wewe imagine, wewe unaenda kutafuta wateja wa insurance, wanasema tutalipa kiasi hiki. Hicho hela wanacholipa, hiyo hela inakuwa ni ya kwako wewe, na bado wanapata huduma ya insurance. Naomba ufikirie, wewe unakatisha tiketi ndege, unakata tiketi wateja, unawakatia wateja wa ndege tiketi, alafu wanakupa nauli, unawapa tiketi, ile nauli inakuwa ni ya kwako, unaitia mfukoni, alafu wale wanapata usafiri, wanasafiri. Imagine kitu kama hicho ambacho wewe unaenda unaweka kazi yako ni kutafuta wateja tu, mnataka kusafiri, ndio, leteni hela hapa, tiketi hizi hapa. Sasa zile concept zote zimewekwa, wewe ndio unakuwa dealer wa kwanza, wewe ndio unakuwa agent wa kwanza, au wewe ndio unakuwa ni mtu wa kwanza duniani kuweza kufanya kazi na kupokea malipo mazima mazima, malipo yote ya kazi uliyofanya. Na haya malipo hakuna mtu mwingine anayechukua isipokuwa wewe ambaye unapokea hayo malipo kulingana na haki yako kwa 100%, kama ambavyo kiongozi Yona alifundisha siku ya Jumatatu kwa kutumia platform mbili, platform ya X3 na platform ya X4. Unaweza ukauza polisi zako unavyotaka nani, unaweza ukauza huduma zako, tiketi zako. Sitaki kuonyesha kama ni tiketi, wewe unaweza ukakita chochote, lakini zile smart contract, zile license, ile program, wewe ndio unayekuwa ni distributor, wewe ndio unakuwa unawapatia, na ukishawapatia watu, basi anayepokea malipo ni wewe ambaye umeenda kuwaonyesha watu. Naomba uimagine kitu kama hicho, hakipo sehemu nyingine yote duniani, kipo katika world's first 100% decentralized platform. Ndio maana Forsage inakuwa ni namba moja. Na sasa hivi imefikisha umri wa miaka 2, basi maana yake ndani ya miaka 2 kuna watu wengi sana wameweza kubadilisha maisha yao kupitia hii program zaidi ya kitu kingine chochote ambacho wangeweza kufanya. Kwa hiyo hii program inakupa umiliki wa biashara yako, lakini inakupa umiliki wa wateja wako. Ukiwa na mteja, ukiwa una downline, yule downline program ya Forsage au blockchain inamfanya anakuwa ni mali yako peke yako, na chochote atakachokifanya wewe utakuwa una malipo. Kwa hiyo hauwezi kuepuka kuwa na wateja. Kwa hiyo utakapotafuta wateja wowote, utakapoteseka kwenda kuzunguka mtaani, kwenda kuwapigia watu presentation, mteja utakayempata basi huyo mteja ni mali yako katika maisha. Kwa hiyo ile program imewezesha. Kitu cha pili unachotakiwa kufanya katika Forsage ni risk free. Forsage ni risk free. Kitu cha kwanza, sio investment, so, haumpi mtu yoyote hela yako. Malipo yako hamna anayeyashika, malipo yako yanaingia wewe mwenyewe kwenye wallet yako. Hakuna mtu yoyote anaweza akabadilisha kodi au akabadilisha chochote. Kitu ulichoambiwa leo au ulichosoma leo ndio hicho hicho utakachokipata. Kwa hiyo hela yako umefanya kazi unaipokea hapo hapo, haiendi kwa mtu mwingine yoyote. Ni papo kwa papo. Na wewe ukitoa hela yako unapokea platform yako hapo hapo. Kwa unanunua ile platform, hamna sio kusema kwamba hizi hela tutakuja kuwapatia hizo platform zenu hapa baada ya mwezi mmoja. Hapana. Platform yako unaipata hapo hapo na unaweza ukaenda ukaipigia pesa hapo hapo. Kitu cha tatu, Forsage iko kwa 100% safe and secure. Yani iko secured kwa sababu kodi iliyotengeneza Forsage platform imetengenezwa ndani ya blockchain technology, Na kitu kikishaingia ndani ya blockchain technology, hakuna mtu wa kukifuta, hakuna mtu wa kukiondoa, hakuna mtu wa kukichakachua, hakuna mtu wa kukibadilisha. Kwa hiyo kilichoandikwa kiko secured ndani ya blockchain technology, na hakuna mtu yoyote ambaye anahusika katika kuendesha, kucontrol zile program za Forsage. Zote zinajiendesha kwa kutumia blockchain technology. Kwa hiyo ni salama, fedha zako ni salama kwa sababu fedha zako zote ziko mikononi mwako. Kwa hiyo hamna kodi yoyote ambayo inampa mtu nafasi ya kuja kutake advantage ya kukuibia au kubadilisha chochote. Hii ni sababu ambayo inakufanya wewe ufanye Forsage. Forsage unapaswa kuifanya kwa sababu miamala yoyote inayofanyika kati yako na wateja wako itakuwa inapitia kati yako wewe na watu wako. Inatoka katika akaunti ya mtu wako, hela inakuja kwako. Hakuna mtu wa kati yoyote ambaye yupo kwa ajili ya kupokea malipo na kusema tutawalipa kwamba mje withdraw. Kwa hiyo Forsage yenyewe ni peer to peer. Hakuna sehemu nyingine ambazo utafanya wewe peer to peer. Kutakuwepo kuna watu ambao wako wana control fedha zenu. Program nyingine zozote au mifumo mingine yoyote ambayo tunaitumia. Utatuma hela Western Union, watakuwa wana hela zako. Unaenda kabisa umewapa hela, baada wakifika njiani wanabadilisha. Wanasema, wanakupigia simu, I say hii hela haiwezi kutumwa kwa sababu hii na hii na hii. Umeweka hela benki, wanasema huyu jamaa hapa ana uhujumu uchumi, fungieni huyu gaidi huyu. Funga akaunti zake. Si Vodacom, sijui umeenda umeweka hela kwenye Vodacom, si umetuma muamala, wanaurudisha, wanasema kuna tatizo, wanaweza wakafanya kwa sababu wewe unatumia mifumo lakini ambayo kuna watu wanaicontrol. Lakini Forsage miamala yako ni peer to peer na inaingia kwenye wallet yako na hakuna mtu yoyote wa kuweza kuiondoa. Forsage ni 100% transparent. Ukiingia katika ile kodi ya Forsage ukaingia, miamala yote inaonekana kabisa hela imetoka hapa. Wewe tuseme umechukua hela yako ukasema bwana mimi hela yangu wewe ndugu acha uuni. Ulitoa shilingi ngapi? Nilitoa shilingi 200,000. Ulipopewa 200,000 ulipewa cryptocurrency, ndio zinaonyesha hizi hapa nilipewa zikaingia. Ukafanyaje? Nikaingia nikajisajili katika Forsage. Ulivyosajili hela yako ikaenda wapi? Unaitrace ile hela ulivyoenda. Wewe ulipokea nini? Nilipokea platform. Hii platform yako uliinunua ndio ulioilipia zile BUSD 5, BUSD 10, BUSD ngapi? Inaonyesha iko transparent, iko wazi. Fedha zote unajua zilizopo, fedha ambazo zimetoka, fedha ambazo zimeingia, unaweza ukacontrol, uka audit kwa sababu ile ni verifiable source of truth, ni chanzo cha ukweli ambacho kimekuwa, ambacho kimethibitishwa. Hiyo ni sifa, kwa sababu ukienda sehemu nyingine unafanya vitu ambavyo unakuwa hujui kinachokuwa kinaendelea ndani. Malipo yanakuwa deposit au zina deposit direct to your wallet. Wallet yako kama ni Trust Wallet, kama ni MetaMask, ni Tron wallet, ni chochote, wallet yako yoyote, hela yako inakuwa inawekwa mle ndani. Katika Forsage hakuna admission, hamna mmiliki, hamna kampuni, hamna mtu wa tatu, mtu wa kati anayekuwa anahusika. Hamna ku withdraw, hela hazipo katika website, hela hazipo kwenye wallet yako. Hamna mazingira ya mtu kukuscam au kufunga ile scheme, kwa sababu kwanza hela hazikai katika system. Balance ya Forsage ni sifuri. Yaani hela ukiangalia katika ile nani, balance yake ni sifuri. Kwa hiyo hakuna hela yoyote ambayo mtu akifunga, hata mtu akifunga hela zipo kwa watu. Yaani hakuna mtu anaweza akafunga. Hata ukifunga ile website bado watu wanaweza kaingia katika blockchain na wakawasiliana katika blockchain. Sababu nyingine ya kufanya program ya Forsage, swala la ukosefu wa ajira limekuwa ni janga kubwa sana duniani. Watu wengi sana hawana ajira, hasa hasa vijana. Sasa je, hawa vijana wataendelea kukaa nyumbani?
Wataendelea kulala, na wakati umri unaenda, wanatakiwa waoe, wanatakiwa wazae watoto, wanatakiwa wajenge nyumba, wanatakiwa wapate hela ya matibabu. Vijana wanatakiwa kuanza maisha. Lakini kile kitu ambacho walichokuwa wanajiandaa kwa ajili ya wakiwa wanasoma ni ajira, lakini ajira hazipo kutokana na sababu nyingi ambazo tumeelezea. Ndio maana ukiangalia rais wetu anasema vijana, msisubirie ajira, tafuteni kazi, msibague kazi. Sasa blockchain kupitia program ya Forsage, kupitia community yetu, tumejitengenezea ajira nyingi sana. Mimi binafsi ajira yangu ndio hii. Ninaamka naingia kazini, ninafanya kazi siku nzima, ninafanya kazi kila siku, alafu mshahara wangu naupata katika wallet yangu, katika Trust Wallet yangu. Mshahara wangu ndio najiamulia. Hii ndio ajira yangu, hii ndio kazi yangu ninayofanya. Mimi binafsi ninalipia bills, nalipia chakula, nalipia kodi ya nyumba, na tunza familia kwa sababu ya kazi ambayo blockchain imenipatia, ajira ambayo blockchain imenipatia. Nisingekuwa na Forsage, ningekuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo sio mimi peke yangu, watu wengi sana katika community yetu wameweza kujipatia ajira, wanafanya kazi hiyo hiyo kila siku. Kwa huo muda hauwezi ukawakuta wako vijiweni wanavuta bangi, huwezi ukakuta watu wako vijiweni wanapiga soga, huwezi ukawakuta wako wanalalamika, wanalalamika mtaani, sijui serikali imewatelekeza. Watu wako bize wanafundisha, wako bize mikoani wanazunguka, wako bize wanaelimisha watu, wanafanya sign up, wako bize wana upgrade, wako bize wanatoa elimu, wako bize, wako wanafanya kazi na malipo yao yapo katika wallet zao. Asiyefanya kazi na asile. Mtu ambaye hafanyi kazi hatopata hela. Mtu ambaye yuko ana kazi, yani umeshaingia umepata kazi, upo unalala, unarandaranda, unabishana kuhusiana na Simba na Yanga, unabishana kuhusiana na vitu ambavyo havikusaidii kukujenga. Maana yake wewe ni umepata kazi lakini haufanyi kazi. Mtu yoyote anayefanya kazi anapata hela. Watu wote wanaofanya kazi, wote wanaofanya kazi, na sio kufanya kazi tu, ni kufanya kazi kwa akili, kufanya kazi kwa maarifa, kufanya kazi ambazo kwa bidii. Tumeelekezwa na watu wote waliofanikiwa, kila siku wanaelekeza, kila siku wanaelekeza, ukifanya hiki utapata, ukifanya hiki utapata, mpaka tukamleta mtaalamu wa masuala ya insurance akatueleza, na watu wakasema alikuwa anafanya kazi ngumu sana kuliko kazi yenu, kazi ambayo ilikuwa haina, mkikompea motisha yake na motisha yetu ambayo tuko nayo sisi, tuna motisha kubwa kwa sababu kile ambacho mtu wetu atatoa, kile kitu ni cha kwetu chote. Lakini kitu kwenye kule kwenye alichokuwa anatuelezea, kitu ambacho mtu atatoa yeye atapata commission pale. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, hii ni sababu kubwa ambayo unapaswa kufanya Forsage. Kama unajijua hauna ajira, alafu unaleta ujanja ujanja, yani unajivutavuta, hujui kwa sababu kwa nini uko hapa. Hii ni ajira yako, hii ni kazi yako, hii ni kazi ambayo inapaswa kukulipa mshahara. Unapaswa kujilipa kwanza wewe mshahara wako kwa kazi ambayo unaifanya, na unapaswa kukuza biashara yako. Kwa hiyo ufanye kazi ikulipe mshahara, utunze watoto wako, utunze mke wako au mtunze mme wako, alafu upate hela ya kuupgrade na upate hela ya kusevu kwa ajili ya halving inayokuja. Lakini kama ufanyi hivyo vitu, ufanyi kazi, hujitoi, basi huwezi ukatoa. Ungekuwa umeajiriwa kwa siku, ungekuwa unafanya kazi masaa 8. Ungekuwa unafanya kazi masaa 8. Sasa jiulize, katika Forsage unafanya kazi masaa mangapi? Unafanya kazi kwa kiasi gani? Kama unajijua kipato chako ni kidogo, katika kazi unayofanya, maana yake ni kwamba wewe uko underemployed. Hela unayoipokea inabidi ufanye Forsage ili upate uongezee kile unachokipata katika mshahara. Kama una ndoto kubwa za mafanikio, inabidi ufanye Forsage kwa sababu itakusaidia kutimiza ndoto zako. Umeona kuna watu wengi ambao wamepata, umeona kuna watu wengi ambao wamefanikiwa, na wewe unaweza ukafanikiwa. Kwa nini wengine wafanikiwe alafu wewe usifanikiwe na wakati platform yote iko sawa? Kwa hiyo kama unajijua kabisa kwamba una ndoto kubwa, lazima ufanye Forsage. Kama unajijua una madeni, unadaiwa kila kona mpaka unajificha, unazima simu, piga Forsage, kamata hela, kalipe madeni. Unadaiwa sijui ulikuwa huko huko kwenye sijui program gani hivi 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 na hivi, wewe piga kazi. Yaani hiyo ndio sababu ya wewe kupiga kazi. Ngoja nitoe video hapa afu nitarudisha. Kuna watu ambao mimi nafanya nao kazi. Unamwona mtu amepotea, alafu akipotea ukikutana naye atakwambia, aisee ndugu yangu, aisee maisha magumu yani. Da, aisee ndugu yangu yani nilikuwa na hali ngumu bwana, unajua nilikuwa niko nadaiwa sasa, kwa hiyo yani nikawa niko na yani hata sina raha. Unaona, nilikuwa sina raha kabisa yani aisee jamani nadaiwa yani huku nikinani huku yani nadaiwa yani aisee hali ngumu. Au bwana aisee unajua yani nilikuwa na sasa mimi nashindwa kuelewa. Hivi ukiwa na shida si ndio unapaswa kufanya kazi sana? Yaani wewe una shida alafu unapotea eneo la kutafutia pesa, alafu una shida alafu unapotea eneo. Hivi wewe kweli una akili kweli? Yaani hauna hela, unadaiwa mtaani, yani mtaani ukai, alafu kwenye eneo la kutafutia pesa uonekani. Tafuta pesa ukalipe. Ambaye atapotea aniambie, ndugu yangu, nilikuwa nimepiga milioni 30, nilikuwa niko napumzika kidogo, nilikuwa niko mapumziko kidogo, nilikuwa nimeenda mapumziko kidogo na mke wangu mbuga za wanyama na familia. Kwa hiyo kaka, nilikuwa nipo katika mapumziko, sasa nimerudi, niko tayari, nitakuelewa. Lakini kama ulikuwa huko una shida, ndio muda wako wa kupiga kazi. Yaani wewe ukiwa una shida hauna option. Wanasema mfungwa achagui gereza. Yaani wewe ni mfungwa alafu unachagua gereza. Mfungwa achagui gereza. Simaanishi nyie ni wafungwa, ni msemo. Yatima hadeki. Una shida, kapambane, ufanye kazi, upige hela. Hamna story, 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 kulala ndani, kujificha, kuwa na huzuni. Maisha magumu hayataondoka. Maisha magumu yanaondoka kwa kufanya kazi. Watu wanaofanya kazi wanapiga hela. Sasa wewe kama hauna option nyingine, tupambane, tukomae, tufanye kazi. Hamna namna. Hata ukiajiriwa utaenda kupiga kazi tu, utalazimishwa. Yaani as long as wewe sio mtoto mdogo, utapiga kazi. Ni lazima kupiga kazi. Ukiwa wewe ni baba, lazima upige kazi kwa ajili ya watoto wako. Kama wewe ni mama, lazima upige kazi kwa ajili ya watoto wako. Kwa hiyo hii ukiingia katika Forsage, hakuna kujiamulia kwamba leo nikafanye kazi, kesho ni kazi yako hii, inabidi you have to show up. Lazima uone, utokee hapa, tufanye kazi, tupate hela, tuache kulalamika, tutengeneze hela, tutunze watoto, tu upgrade na tutunze kwa ajili ya halving. Vinginevyo hauna sababu ya kuwepo hapa. Hamna sababu ya kuwepo hapa kama hakuna kufanya kazi. Kuna watu waga huwa nawashangaa sana. Ukiwa unasema ukweli, asema watu watakimbia, wakimbie. Yaani wakimbie, kwa sababu utakuwa unajaza hapa watu ambao utawadanganya watu, baada ya miezi mitatu watakuja kukufuata, naomba hela yangu. What kind of nonsense is that? Bora umwambie mtu hii ni kazi. Tuambie ukweli, Forsage ni kazi. Forsage sio investment. Forsage sio taasisi. Hakuna mtu wa kukufanyia kazi hapa. Kama kuna mtu yote amekuambia kwamba hapa wewe unakuja kukaa utapata hela, amekudanganya na hela yako bora ukamkabe akurudishie hela yako. Lakini hapa ni sisi tunaitumia hii platform kufanya kazi.
Tunafanya kazi, tunatengeneza pesa na pesa ipo inapatikana. Kwa hiyo ukiwa una shida ndio utokee ufanye kazi. Ukiwa unatafuta hela, ukiwa unahitaji hela, basi tokea, fanya kazi, tengeneza pesa. Na mtu yoyote ambaye anaweka nguvu zake, anapiga kazi, anapiga mikoani, anapiga huku, anapiga huku, anapiga huku, wanatengeneza pesa. Wanatengeneza pesa. Mimi nitawaonyesha watu ambao wametengeneza pesa. Hii ndio sababu ya Forsage. Unemployment ni kubwa, shida ni nyingi, majukumu ni mengi. Kwa hiyo lazima tutumie technology kufanya kazi. Hata akina Elon Musk, matajiri namba 1 duniani, wanafanya kazi. Akina Bakhresa wanafanya kazi, akina Diamond wanafanya kazi, akina Messi wanafanya kazi, akina mama yetu Samia Suluhu Hassan anafanya kazi, wabunge wanafanya kazi, wakulima wanafanya kazi, kila mtu anafanya kazi. Na sisi kwenye Forsage tunafanya kazi. Yaani tunafanya kazi tangia asubuhi mpaka jioni, tunafanya kazi. Mshahara wetu unaupata kwenye wallet yako. Usipofanya kazi na usile, usipofanya kazi mshahara upati, na usipopata usimlaumu mtu. Usio kasema hii kitu ni mbaya, usio kasema mimi bwana hivi vitu havifanyi, sio vyangu. Kimya kimya, wewe funga mdomo, potea. Lakini sisi tuko tunataka watu wa kupambana na kazi. Ukifanya Forsage yako vizuri, ukawa umefika level 12, X3 na X4, unakuwa umejipatia vyanzo 24 vya mapato. Kila chanzo, kila slot ile itakulipa hela. Kila slot itakulipa hela as long as wewe unafanya kazi. Ukiwa na vyanzo 24 vya mapato na unafanya kazi, una hivi vyanzo vya mapato vyote vitakulipa. Na hivi vyanzo vya mapato havina expiration date, havina ukomo, vitaendelea. Hii ni urithi mkubwa sana, unaweza ukampatia mtoto wako aende akafanyie kazi. Na ukiwa umefanya kazi, una timu, una watu wanafanya kazi, wakanunua level 12 kama wewe, mtu mmoja tu, mtu mmoja tu, mtu mmoja tu, narudia, mtu mmoja tu anakupa kiwango cha chini cha dola 39,850. Mtu mmoja tu ambaye mko mnafanya naye kazi, mtu mmoja ambaye mfanya kazi, mtu anayefanya kazi mmoja ukawa naye, huyu mtu anayefanya kazi kweli, ana visingizio, apotei, ana story story. Huyu mtu atakupatia wewe milioni 96. Huyu mtu kwanza unammiliki, hakuna mtu wa kumtoa, kitu chochote anachofanya, aki-upgrade umepokea hela, akirecycle umepokea hela, akifanyaje umepokea hela, yani akijitingisha chochote wewe umepokea hela. Kiwango cha chini kabisa huyu mtu akifika level 12 ni milioni 96. Sasa kazi yako wewe ni kusaidia watu wako wafike level 12. Mchezo kwa nini tunawaambia mfike level 12? Sijui kama mnaelewa. Hiyo ndio kazi. Fika level 12, mshahara wako ni milioni 96 kutoka kwa mtu mmoja, kiwango cha chini. Kwa nini unamwacha huyu mtu? Kwa nini unamwacha haji kwenye Zoom? Kwa nini unamwacha anapumzika? Kwa nini unamwacha ana relax? Maana yake hujaelewa. Hujaelewa, ndio maana unafanya mchezo. Lakini ukielewa, ukishakuwa na members, yani ukienda ukaangalia kwenye timu yako, ukaona kuna watu, we angalia hapa milioni 99, 96, milioni 96, milioni 96, nazitaka hela zangu. Zitake hela zako. Hiyo ni haki yako wewe by hiyo ni right yako according to blockchain technology, according to Forsage smart contract, ile kodi ile ni haki yako wewe. Hivi huyu mtu aje level 12 akupe, ni haki yako. Kwa hiyo haki yako ipiganie, ukiwa na jinzi, ukiwa na suti, ukiwa na tisheti, ukiwa na raba, ukiwa na moka.
Iwe vijijini, mvua inanyesha, jua linanyesha, mjini kokote, hiyo ni haki yako, itafute. Mtu ameingia kwenye timu yako, pambana uchukue milioni 96 yako. Hiyo ni kazi yako na hakuna mtu yote atakayekuja kukufanyia, kwa sababu ukiwa unaipokea hiyo hela hautampatia mtu, kwa sababu kila mtu ana wallet yake, kuna usawa. Sasa kama muelewi hii kazi, haya ndio malipo yake. Ukiona hujayapata haya, jua kabisa hujafanya vile inavyotakiwa. Tunafanya Forsage mwaka 2022 kwa sababu hii hapa. Hapa kuna Bitcoin halving inakuja tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024. Bitcoin halving inakuja. Kwa hiyo kiongozi yoyote, mimi niko hapa, mimi hapa, huyu mwekundu huyu, ninakuonyesha, unaona hapa, nakuonyesha macho yako yasimame hapa na yaone na yaelewe kitu ninachokuonyesha hapa, hiki hapa. Hapa hapa ndio historia mpya ya dunia inaandikwa na ulimwengu mpya unazaliwa. Hapa hamna compromise, hakuna hakuna mjadala, ipo inajulikana. Sio imani kwamba tunaamini halving itafanyika, hakuna, itafanyika. Kilichoandikwa kwenye blockchain, I say, ni zaidi ya imani. Imani wewe unakuwa unaamini, yani kwenye imani unaamini kitu usichokijua, kitu ambacho hujakiona, kitu ulichosikia, ila kwenye blockchain ni zaidi ya imani, ni kitu unachojua, unajua ni lazima halving ifanyike. That is a fact. That is a principle. Hiyo ni principle ya maisha. Kama ambavyo ukirusha kitu hivi, kuna laws of gravity. Ukirusha kitu lazima kirudi chini. Ukirusha kitu lazima kirudi chini. Ile ni sheria ambayo haitabadilika. Ile force of gravity ni sheria ambayo haiwezi kubadilika. That is law. Na Bitcoin, hii cryptocurrency ni law. Hii ya Bitcoin ni law. Sio mjadala. Yaani hamna mjadala. Sio serikali ya China au Marekani au Uingereza atakuja tukae sasa akakaafinka mwaka huu jamani mkasogeze sogeze mbele. Hamna kitu kama hicho. Hamna mjadala. Halving ni Mwenyezi Mungu pekee ndio anaweza akafanya chochote, yeye ndio mwenye uwezo wa kila kitu. Lakini viumbe wengine waliobakia hapa hamna mjadala. Hii sheria lazima ifuatwe. Sasa hiki kitu jamani, umeambiwa na kuambia hii halving hii hapa. Halving, historia mpya ya dunia inaandikwa na ulimwengu mpya wa mamilionea unazaliwa, meza inapinduliwa, waliokuwa maskini wanakuwa matajiri, waliokuwa matajiri wanaongezewa utajiri, alafu mashahidi wanaongezeka, wanashuhudia historia mpya ikiandikwa na ulimwengu mpya wa mamilionea wakiandikwa. Sasa wewe unataka kuwa mmoja wa mamilionea au unataka kuwa mashahidi? Yaani unataka kuwa shahidi? Ndugu zangu, mnataka kuwa mashahidi? Mashahidi wa halving. Yaani kila siku hapa mnaambiwa, yani kila siku mnaambiwa, yani kila siku mnaambiwa. Je, unataka kuwa shahidi? Yaani unataka kuwa shahidi, yani umekuja hapa, unakaa mwaka huu unateseka, alafu unashuhudia marafiki zako wakiwa wamekuwa matajiri. Wewe unakuwa ni shahidi. Na ngoja niwaambieni kitu kimoja. Usio kafikiria siku watu wakiwaga matajiri huwa wanagawaga hela. Vinginevyo Mo Dewji au Bakhresa angekuwa anawatumia hela. Kajaribisha kamtumie Mo Dewji message kwenye nani, mtumie message Instagram au kokote, mwambie sasa ndugu yangu nimekwama, hebu nitumie mwekundu wa Msimbazi hapo uone kama atakupa. Matajiri hawagawi hela.
hata siku moja. Hakuna mtu anayegawa hela. Kwa sio kafikiria hapa hawa jamaa wakiwa matajiri hapa wenzako utawaomba. Watakuita, watakupiga pombe, baa utalewa mpaka utatembea, alafu akimaliza wanakuacha wanaondoka. Wanaenda zao kuinvest, wanaenda zao, wanakuja zao Dubai. Sana sana najua mimi kuna watu watakao kuwa wananitumia tumia zawadi kwa sababu sema ndugu yangu, na kama ingekuwa sio wewe. Lakini sitaki hiyo zawadi yako. Mimi nimejitoa kwenu. Nawaonyesha, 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 nawaonyesha. Nawaonyesha mwaka mzima. Nitawaonyesha mwaka mzima. Huu mwaka ukiisha, nafunga mdomo, I zip it up. Aliyesikia na amesikia, ambaye hajasikia hajasikia. Siku ukija kunilaumu nitakuonyesha hizi video. Ulisikia nilivyosema hapa. Ulisikia nilivyosema. Sio mimi, ni timu yetu yote. Tutaondoka mwaka kesho. Mwaka kesho tunaachana na haya mambo ya kuanza sijui twendeni tukatapiga mikutano huku, hatuongelei haya mambo. Tunahamia mikutano yetu, tutakuwa tunawaambia sasa leo tunaileta kwenu hii coin, hii cryptocurrency hii. Hii cryptocurrency imetengenezwa na blockchain ya hii mwaka fulani, mwanzilishi wake ni fulani, huyu ndo alikuwa fulani na fulani na fulani. Sasa hii blockchain kazi yake ni hii na hii. Kwa hiyo hii cryptocurrency inatumika kufanya hivi hivi na hivi. Hizi cryptocurrency ziko kiasi hiki, capital iliyoko huko ni kiasi fulani. Sasa sisi hii tukidouble hii, tukichangia hela kiasi fulani, sasa tunaenda jamani, watu wangapi wako tayari kwa ajili ya wenye dola USD 25,000 kila mmoja? Tukutaneni Dar es Salaam, Serena Hoteli. Tunajifungia katika ukumbi, tunaenda tunatia hapo dola milioni 2.5, tunaingiza kwenye cryptocurrency moja. Kama hiyo cryptocurrency ilikuwa ina dola 1, hiyo cryptocurrency inapanda mpaka dola 15. Tunauza pale mzigo. Tunaambia bwana sasa moja tupumzikeni mwezi mmoja, tunaenda likizo, tunarudi. Ngoja niwaambieni kitu kimoja. Muda wa kuchezea, wa kupiga hela ni mwaka kesho. Ukijidai kufanya mchezo wowote mwaka 2024 baada ya halving, tuseme umeiona cryptocurrency inauzwa dola 1, ikapanda ikafika dola 10, ukaiuza, ukajiona wewe ni mjanja, kesho utaikuta dola 20, utakuwa wewe ni mjinga. Kesho kutwa utaikuta imefika dola 50, kesho kutwa utaikuta dola 100, utaikuta dola 200. Ungeiacha ungeuza dola 200. Kwa muda wa kuchezea hizi cryptocurrency ni mwaka kesho. Mwaka kesho ndio vitakuwa vinapanda, vinashuka, vinapanda, vinashuka, halving ikifika tusionane, yani tushamaliza biashara. Yani sisi kusaidiana kutengeneza hela, halving ikishaisha imeisha. Tunatulia, tunaangalia mzigo wetu unapanda, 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 tunauuza. Muda wa kutafuta hela ni sasa hivi. Muda wa kumanipulate soko kutengeneza pesa, kutafuta hela ni sasa hivi. Itafute ipate. Muda wa kuzalisha pesa ni mwaka kesho. Muda wa kutulia na kutazama kazi tuliyoifanya ni mwaka 2024. Baada ya hapo wewe vuna, utajua mwenyewe utavuna kwa kiasi gani. Sasa ndugu zangu, unapoondoka sasa hivi, kawaonyeshe watu vision tunayoiona. Acha maneno mengi, waonyeshe watu vision tunayoiona. Halving hii hapa, halving. Sasa muulize ndugu yangu, kama utakuwa na mzigo wa kutosha, haina shida, tulia. Kama hauna mzigo wa kutosha wa kuja kununua cryptocurrency na wewe kuwa milionea, tupige kazi, tufanye kazi sasa hivi, tukusanye cryptocurrency. Tukija na project Become Millionaire, tutawapa yani clarity hali ya juu. Tutatengeneza, tutaweka malengo, tunatafuta kiasi fulani katika kipindi cha huu mwaka mzima. Tutakwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Maandalizi yanaenda kuanza. Tukifika pale tutafanya kazi, tutafanyia kazi program. Tutazunguka nchi nzima kwa watu wetu wote walipo, ili mtu asije akasema kwamba hamkunitendea haki, mimi nimeangushwa na viongozi wangu. Jiangushe wewe mwenyewe. Tukitoka pale tutahakikisha kwamba wale wote wanaotaka kutengeneza pesa, tuna mwaka mzima tutatengeneza pesa. Ila kuna watu wakisikia mwaka wanaona iko mbali.
Wakisikia mwaka wanaona mwaka uko mbali, lakini mwezi ushakata sasa hivi. Kama ulikuwa umeambiwa utafute milioni 12, ina maana mwezi mmoja ushakata milioni 1, inabidi iwe tayari iko kwenye nani. Mwezi wa pili utakata, mwezi wa tatu utakata. Siku ukija kushtukia muda ulishaenda. Na ukiwa hauna hela, yani ukiwa hauna hela utakuwa unashuhudia ase jamani mna. Kwa hiyo leo ameongelea cryptocurrency gani, unaanza kujua hii crypto, kwa sababu tukianza kuongelea mambo ya crypto huku kuna watu watachanganyikiwa. Tukianza kuongea cryptocurrency hapa kuna watu watachanganyikiwa, lakini hatutaki kuwachanganya. Sasa siku tukiwa tunaongea kuna watu watachanganyikiwa, bwana, kwa hiyo hii kitu hii, mmemsikia guru alichosema, napata wapi hela ya kununua? Utaenda kukopa. Ukikopa kabla hela haijaanza kuchanganya, jamaa wanadai hela yao. Kabla cryptocurrency haijaanza kuchanganya, jamaa wanadai hela yao. Ukiuza nyumba ya mdingi wako anakumaliza, ndugu zako anakumaliza, wayaamini haya mambo, wewe ndio unayoyaamini. Sasa ukisema sijui ukafanyeje, siku hizi hamna hela, hamna hela rahisi rahisi. Huwezi ukakurupuka tu leo ukatafute sijui milioni 20 au milioni 50 leo, huwezi. Ila ukiwa na mwaka mzima, fika level 12, fikisha watu wako level 12. Mtu huyu mmoja milioni 96. Mtu mmoja milioni, hivi huwa mnaelewa nyie kweli? Mtu mmoja milioni 96. We kama wengine wanakusumbua achana nao, dili na mmoja. Kwani ngoja niwaonyesheni, kila siku sinawaonyesheni hapa. Wewe dili na mmoja, wewe dili na mmoja. Kama wengine wanakusumbua, kama wengine wanakusumbua, kundi lako linakusumbua, wewe angalia yule anayefanya kazi, mtafute huyo, wewe komaa naye huyo. Ndio maana zile aseti zenu zile msizichezee. Wale watu wenu wanaopiga kazi, wewe kiongozi ukilala afu una watu wanaopiga kazi, usifanye mchezo jamani. Wewe ukiona genge linakusumbua, kundi linakusumbua, ngoja ni nani hapa? Wewe unaona kundi linakusumbua, angalieni hii account hii. Wewe unaona kundi linakusumbua, kundi linakusumbua, wewe dili na wale wanaofanya kazi. Ukiona hawafanyi kazi, tafuta wengine. Wewe angalia ulikosea wapi. Angalieni account ina watu wawili tu. Haina mambo mengi, watu wawili tu. Kaka, watu wawili, dola 31,950. Ishafika level ya 11 hii ngoma. Itafika level ya 12, itavuta malipo ya level 12. X3 na X4. Ikivuta malipo ya level 12, hii kitu hii. Hapa bado kidogo tu kufika ile 38,000. Kwa mtu mmoja, mtu wa pili itaenda tu kama dola 200 itafika. Akipambana au dola amini milioni 200 za Kitanzania kwenye dola 60,000 itafika. Mtaiona, nawaambia mtaiona itafika. 60,000 dola 100,000 itafika hii account. Ngoja tufike tu level 12 X3 X4, tutafika. Haina kelele nyingi. Huu mzigo huu akienda nao akapambana vizuri na hawa watu wake hao vizuri, wakati wa halving atakuwa na mzigo wa kutosha. Wakati wa halving atakuwa na mzigo wa kutosha. Sasa wewe angalia una kundi gani, kundi la watu gani wanakuelewa. Kama wakuelewi, tunaenda kufufua upya. Hii hapa, hii hapa. Kwa hiyo wewe tafuta wafanyakazi, tafuta mtu ambaye anafanya kazi, partner ambaye mtashirikiana naye kufanya kazi. Mimi watu ambao nafanya nao kazi hawahangaiki, kwa sababu ni lazima nitokee kila siku. Kila siku lazima nitume ratiba, niwe napenda nisiwe napenda. Kila siku lazima niingie kwenye Zoom, niwe napenda. Yani sina uamuzi, yani sina option. Lazima niingie, lazima nifundishe. Lazima nifundishe, yani sina option. Kwa hiyo mimi mapatna wangu wanafurahia kwa sababu wanajua huyu mtu anafanya kazi. Tafuta mtu mmoja mfanye naye kazi pamoja, tushirikiane, tupige hela. Haya mateso ni mateso ya muda mfupi.
Angalieni hiki kitu jamani, hiki kitu nimewachorea kwa heshima na taadhima. Tuangalieni hii hapa hivi. Angalieni hii hapa kabla ya halving hapa. Kabla ya halving. Doge ilikuwa inauzwa 0.025. Baada ya halving hii hapa, baada ya halving ikafika 0.73. 0.73. Twendeni kwenye calculator. Twendeni kwenye calculator. Kabla ya halving ndio hii. Tunakwambia leta mzigo, tia hapa, tia mzigo hapa. Tieni mzigo hapa. Alafu mtakuja kuuza baada ya muda mchache hapa. Twendeni sasa niwaonyesheni. Nimekwambia tia mzigo hapo 0.025. Hapo ndo wakati wa halving hapo. Watu wameshamaliza kufanya kazi, wameshatengeneza pesa. Sasa hapo, haya sasa hapo tunakwambia haya sasa ndugu zetu, tununue Doge. Tununue Doge katika hela zetu tulizonazo. Matajiri mliofanya kazi katika Forsage, ingieni katika hiki chumba, guru yupo anawafundisha namna ya kununua Doge na kuitunza. Twende katika online calculator hapa. Online calculator. Kwa sababu usipofanya kazi sasa hivi, kipindi kile utakuwa na machungu, utakuwa na hasira, utakuwa unawaonea watu hivyo. Hapa hatukwambii kwa upgrade, hapa hatukwambii tena. Hapa hatukwambii ndugu leta watu wako. Tunaambia kaka leta hela ununue Doge. Doge inauzwa 0.025. Ndugu yetu tunaomba utie BUSD 10,000. BUSD 10,000. Ndugu yangu sina BUSD 10,000. Una ngapi? Kwenye wallet yangu kuna BUSD 80. Tunamwambia ndugu, hatupotezi muda. Kwanza hapo tena inabidi kwanza kufanya kwanza hapo kwa sababu ili kucontrol, ili watu wasiingie watu wale makanjanja. Tunasema hapa tukutane Serena au tukutane Hyatt Grand. Ndio tukutane hapo, au Arusha, tukutane kwenye hoteli ya Arusha. Kwa hiyo watu wapande ndege tukutane Arusha, ndipo tunaenda kufanyia hili zoezi. Ukifika pale tukiona watu na watu wengi wamepanda basi huko, amepanda basi au gari la mkaa amekuja, anataka awepo kusumbua sumbua. Tunaambia sasa kiingilio ndugu yangu, hii kiingilio hii. Huku si mnafundishwa bure. Huku si mnafundishwa bure, amuingii. Subirini, awe subirini. Subiri halving ifike. Uwezi ukaenda ukapewa nondo nzito za kukupa wewe kufanya uwe milionea. Tia pale kiingilio. BUSD 10,000 hii hapa unayo kwenye wallet, ingia ndani. Tunataka tunadili na watu wenye nani? Watu wenye BUSD 10,000 10,000 tunaenda kununua. Haya leo tunanunuaje? Ingia hapa, ingia hapa, ingia hapa, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Ndugu zetu hivi hivi. Au hata tuhitaji hiyo cryptocurrency, nimekwambia. Gawia kwa 0.0025. Maana yake watu wataondoka na Dogecoin milioni 4. Kila mmoja atakaye kuwepo pale kati ya dola 10,000 ana Doge milioni 4. Doge milioni 4. Ngoma imepanda imeenda ikafika 0.73. 0.73 times 0 hapo baada ya halving 0.73. Una bei gani? Una 2.9 million. Umetia dola 10,000, BUSD 10,000. Tumekutana, tumeshapiga maguru hapo sasa ndipo mtakapo nyewe mtakuja kumpenda Joseph hapa. Leo mnaweza mkawa mnamuona ona mnamchukulia tu poa, anaongea ongea, hamuingii kwenye mkutano. Subirini. Ndio mtakapokuja kujua magic, uchawi wa Joseph hapa, namna anavyojua kuzinusa, anavyojua kuzifukunyua hapa. Hapa hii hapa ngoma BUSD 10,000 baada ya halving 2.9 million dola, sio T shilling, mara 2400. 2400. Hiyo ngoja niisome hii namba, bilioni 7. Bilioni 7. T shillings bilioni 7. Bilioni 7. Sasa bilioni 7 huwezi ukaipata hivi hivi leo, inaanza leo. Ukipata BUSD ukatafuna. Ukipata BUSD ukatafuna, hujui unachofanya. Hii picha haina maana kwako. Hii picha haina maana kwako. Umepata BUSD ukatafuna, ndugu yangu, ukaitafuna.
ukaenda si ukafanyia kitu gani, ukaenda bora ukope ukafanyia kitu unachotakiwa kufanya. BUSD yako itunze. Na kwambia ukaitafuna, wewe umetafuna mamilioni. Yaani wewe jua kabisa umepata BUSD 10,000 ukaenda sijui kuzifanyia kitu gani. Wewe jua tu kwamba yaani ukiwa na BUSD 10,000 ukaenda sijui ukapiga fence sijui kwa nyumbani kwenu. Usipige fence leo. Kwanza ile picha sijui hata imeenda wapi. Usipige fence leo. Yaani usipige fence leo nyumbani kwenu. Usipige leo. Piga fence baada ya halving. Ukichukua BUSD 10,000 ukaenda sijui kulikuwa kuna kitu gani ulikuwa unapenda, pamba, sijui ubadilishe pale nyumbani kwenu makochi, sijui ununue sijui magari. Nakwambia hivi, unakuwa umetumia bilioni 7 wewe. Yaani umetumia bilioni 7 yako. Umetumia bilioni 7 yako. Itunze BUSD, nunua cryptocurrency, pumzika. Ndio hivyo hivyo hata kina Kiyosaki walikuwa wanasema, ukienda ukakopa hela benki, ukaenda wewe hujui unachofanya. Kopa hela benki, nunulia asset ambazo zinazalisha pesa, alafu pesa utakayoipata ndio ishi maisha ya luxury. Yaani matajiri wenyewe wanachofanya, wananunua asset. Ukinunua nyumba, nyumba ni liability. Nyumba inabidi uirepair, nyumba inabidi uwekee walinzi, uwekee maji, inakula hela. Ukinunua gari linakula mafuta, litakuwa inachukua BUSD zako nyingine. Ukinunua nguo ile ni liability. Ukinunua iPhone ni liability. Kama uitumii kutengeneza pesa ni liability. Lakini ukinunua kitu kinachozalisha pesa, hiyo ni faida. Ndio maana matajiri wengi wanakopa hela benki, wanajenga majengo, wanapangisha watu, wanatengeneza hela, wanainvest. Sasa ukiinvest kwenye nyumba, tulishawaonyesha ile hela yako irudi itachukua miaka 16. Lakini ukiinvest kwenye cryptocurrency kabla ya halving inachukua miezi tu, ushakuwa tajiri, ushakuwa milionea. Kama mnielewi, mimi narudia, kama mnielewi, nakasirika sana. Yaani nakasirika sana kama mnielewi. Yaani natakiwa sasa hivi tukimaliza hapa, kana ndugu zako, kana na viongozi wako, tunafanyaje somo alilotuambia Goodluck? Tunafanyaje? Ndugu yangu, huu mwelekeo, jiulize wewe na timu yako, mnaenda kupata hela, mpati hela? Yaani jiulize wewe na timu yako, kweli kuna vitu mnafanya vya kutengeneza hela? Kuna mikutano, kuna mikutano ya timu, kuna watu mnasajili. Wewe umemaliza mwezi mzima hakuna hela yote imeingia kwenye akaunti yako. Mwaka utaisha hivyo hivyo na utakuja kujuta, kwa sababu baada ya hiki kitu hatutakuwa na urafiki na mtu. Yani tukifunga ile siku tunafunga hivi, hamna urafiki. Tuna urafiki na wenye pesa, na wenye pesa ni wale ambao tumefanya nao kazi. Sio kwamba tunasema kwamba hawa wana ubaguzi, wanachukua watu wenye pesa tu. Hicho kitu hatutaki kusikia. Tulishakwambia leo, fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi. Utajiri uko mbele yako. Teseka sasa hivi, teseka sasa hivi, utajiri uko mbele yako. Teseka sasa hivi, utajiri uko mbele yako. Utakuja kujuta ukiona watu wanaopambana sasa hivi wanapiga kazi walioelewa. Utakuja kuona uhitaji muujiza, uhitaji maombi, uhitaji chochote. Baraka zilishakuja, Mwenyezi Mungu ameshakubariki. Changanya miguu, ingia kazini. Ndugu zangu, ninarudia tena, kama hujanielewa, sidhani kama kuna namna yote naweza nikakumotivate hivyo. Kuna watu ambao wanaona kuna kosa kubwa watu wanafanya ni kuamini huwa tuna muda. Tungekuwa na muda sisi sasa hivi tungekuwa bado watoto wadogo. Lakini wewe ulivyokuwa kuwa mpaka ukajikuta ni dingi, una ndevu, una kitambi, una watoto, watoto wanafanya birthday, wako wanaenda shule, jua kabisa muda upo. Mimi nakumbuka yani siku chache tu kidogo hivi nilikuwa niko mdogo. Yani nakumbuka yani siku chache nilikuwa mdogo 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 nasoma primary. Na washikaji zetu tuna grupu la wanafunzi wa primary, tunakumbushana vitu vya primary. Sasa hii ngoma imefikaje fikaje leo niko Dubai? Yani nilikuwa niko primary katika mazingira ambayo Kufika Dar es Salaam ilikuwa ni ndoto. Ndio nilipokuwa hayo mazingira. Yaani nipo nasoma primary Dar es Salaam, yani watu wengi hapa wa mikoani huwa wanafikiria wakina Madenge, akina sijui Mjomba Nchumali, wanafikiria wako Dar es Salaam. Ndivyo watu wengi huwa wanafikiria. Ndivyo wanavyowaza Dar es Salaam. Akisikia Gongo la Mboto, akisikia Masaki, akisikia nini, anavisikia hivyo kwenye redio, ndio ndoto yake. Nikiwa mdogo, mara kidogo nikajikuta mimi ni alwatani wa Dar es Salaam. Miaka mingapi imekata pale? Chap chap chap, niko alwatani wa Dar es Salaam. Nikajikuta niko nafundisha, mwalimu wa chuo. Nilishawahi kuwaza mimi kuwa mwalimu wa chuo? Sikuwahi kuwaza katika maisha yangu. Tap, niko Dubai. Dubai. Nilishawahi kuwaza mimi kuwa Dubai? Sikuwahi kuwaza. Sasa na hivyo hivyo unavyowaza, utashangaa huu mwaka umeisha tap. Utashangaa wewe ni tajiri leo, unaongea wewe leo una hali ngumu, unakopa hela. Unaongea leo una hali ngumu, unashindwa kulipa kodi ya nyumba. Wewe utashangaa ipo siku tu utajikuta tap, wewe umeshakuwa milionea, maisha yameisha, yamebadilika. Angalieni documentary ya Vitalis. Vitalis anasema alikuwa hawezi kulipa kodi ya nyumba. Vitalis alikuwa hawezi kulipa kodi ya nyumba, akaletewa Forsage, akaishika Forsage kwa mikono miwili, akasema hiki ndio, akashukuru Mungu, hiki ndio nilichokuwa nakitafuta. Ametengeneza zaidi ya dola milioni 26 Vitalis. Sasa hivi amehamia Dubai, ana nyumba yake Dubai. Kwenye Zoom ya kesho nitawawekea video yake. Alikuwa anasema sasa hivi anaishi ndoto. Nendeni mkamtafute Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo anayechezea mpira timu ya Manchester United. Kuna documentary ya mke wake, girlfriend wake. Girlfriend wake alikuwa anaishi maisha ya mashida sana. Alitoka Hispania akaenda kufanya kazi kwenye nyumba ya watu Uingereza ili ajifunze Kiingereza. Akajifunza Kiingereza, akarudi Hispania ili aweze kujua Kiingereza, ili aweze kufanya kazi kwenye maduka ya fashion. Akawa anafanya kazi kwenye maduka ya Gucci. Akawa anawauzia matajiri zile nguo za Gucci. Akakutana, akawa anawaza siku zote Mungu aje ampe yani Prince Charming, mwanaume ambaye wa nani, mawazo yake ndio yakiwa hivyo, na akawa anajikipu, anafanya mazoezi, yuko vizuri. Akakumbana na Ronaldo, wakakumbana na Ronaldo katika kazini. Walipokutana na Ronaldo, Ronaldo akaona, akawa amemuelewa, akawa anarudi rudi, wakakutana kwenye event, ndo akaenda akaongea, wewe nilikuona fulani, unaitwa nani? Naitwa Georgina. Georgina sasa hivi kwenye dokumentari yake anasema, nilianza katika maisha ya umaskini, nikawa nauza vitu kwa watu ambavyo ninavivaa sasa hivi. Yaani vile vitu alivyokuwa anawauzia matajiri, yeye ndio anavivaa sasa hivi. Sasa hivi yeye ni mwanamke ambaye anafuatwa na watu milioni 30 duniani wanamfuatilia, na ni girlfriend wa mtu anayefuatiliwa duniani kuliko watu wengine wote. Anasema sasa hivi ninaishi ndoto zangu, na wewe unaweza ukaishi ndoto zako. Mwaka mmoja tu unaweza ukabadilika ukawa tajiri uliokuwa hauwezi, na mwaka mmoja unaweza ukafika ukakufanya ni mtu anayefanya majuto. Sasa chagua njia, majuto, mzee majuto au milionea. Chagua mwenyewe leo, chagua fate yako ni ipi, mtu wa majuto au milionea. Halving ndio kigezo. Unachokifanya leo ndio kitadetermine maisha yako. Unakuwa mtu wa majuto, unakuwa milionea. Hamna katikati, hamna mtu wa katikati. Ndugu zangu, kama unataka kuishi ndoto yako sasa hivi, nao acha visingizio. Kesho ni siku ya Alhamisi. Tunao viongozi wetu, Saidi kutokea visiwani Zanzibar, anapambana huyu, anataka aishi ndoto zake aziishi. Mr. Darius yuko Mbeya. Kesho tutakuwa nao live hapa, na mimi pia nitakuwepo nao. Ijumaa tutakuwa na kiongozi Juma. Jumamosi tutakuwa na Super Saturday Live.
Nitawaomba viongozi tusherehekee miaka miwili ya Forsage. Kwa hiyo kesho njoo tuzungumze. Ukiondoka sasa hivi, tafuta kiongozi wako, mwambie kiongozi, ukinitania nataka niishi ndoto zangu baada ya mwaka mmoja. Ukiona anakuzingua bora uachane naye. Wewe ukiona upline wako anakusumbua, haonekani, akusaidii, bora uachane naye uanze upya. Bora uachane naye uanze. Ukiona downline wako anakusumbua, hawezi kukufikisha, bora uachane naye, tafuta watu. Huu ni mwaka mpya. Mwaka mpya, ninakueleza ukweli, ndio ni hawa watu ni mali yako, ndio, lakini ni bora ukaanze upya ili hii ndoto yako isikupite. Mimi nimemaliza. Mwenye masikio na asikie. Ngoja nione mmenuna au mna raha, na waani mute ili nione je, hizi watu wana raha au wamenuna. Nimeongea huko. Jamani, hebu ongeeni hapo nijue mmekasirika au mko excited.
Nimekuelewa.
Au mmechoka. Hebu pigeni kelele kama mmenielewa. Gabriel, umenielewa?
Hachoki mtu, hachoki mtu,
Gabriel, umenielewa?
Kabisa kiongozi, asante,
Umenielewa? Pigeni video nione kama mmenielewa.
hachoki mtu.
asante sana.
Basi hii inanionyesha
Kuelewa kihali.
Sana sana.
kwamba mmenielewa.
Asante sana Maruma, asante sana. Mungu akubariki.
Mungu akubariki pia na wewe.
Good, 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 good.
Asante sana, asanteni sana.
Nani?
Sana.
Tumekuona, tumekuona, tumekuelewa.
Yohana, Yohana umenielewa? Yohana umenielewa? James.
Umeeleweka kiongozi, umeeleweka.
Eleweka sana, umeeleweka nondo hizo, umeeleweka
Eva anasema nimeeleweka.
Nondo zimegonga kwenye ugoko.
nondo hizo.
Basi kama tumeelewana,
Yaani Maguma, acha tu.
sikiliza.
Tunakuelewa sana.
Haya, kama tumeelewana, leo nenda kafanye maamuzi magumu. Kama tumeelewana, kafanye maamuzi magumu. Kuchagua. Wale watu wote wanaokukwamisha, achana nao, waambie, awe ni downline, awe sijui ni upline, yani mtu yote anayekukwamisha, nenda kamwambie, ndugu yangu usinikwamishe. Nendeni mkaamue kwenda kufanya kazi. Ndoto zako ikipita huu mwaka, mchezo umeisha ndugu yangu. Ndugu zangu, bye bye. Bye bye. Bye bye. Tutaonana kesho.